Haya mambo yanayoendelea kwenye himaya yetu, mnaelewa kweli?
Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi tulipokuwa tunafanya hili tukio? Nakuuliza wewe.
Kwanza umenikasirisha sana na kunitia maudhi ndani ya moyo wangu. Nasema hivi, nguvu ingetakiwa nipewe mimi.
Sitaki.
Msijisumbue na wala msijihangaishe, kwa kuwa mdogo wenu alishachukuliwa msukule siku nyingi sana.
Usilete pumbavu wako hapo. Tunaelewana jambo, tufanye jambo.
Mama.
Mama mdogo, Lumoso ni msaliti. Tena ni msaliti wetu namba hii, namba moja.
Shukrani ya nini? Eh? Lengo letu lilikuwa kutumue Kandichi.
Jamani, wana himaya ya Mbande, kwa nini hili swala tusilipeleke kwa chifu?
Wewe Venwe, wewe Venwe. Kwa nini chifu?
Veni, naomba nisikilize.
Kandichi ni mwana himaya wa Mbande, kwani ana haki kama wana himaya wengine?
Hivi Nangasu, himaya imekuwa ni ya kusikitisha sasa hivi na kuogopesha.
Yaani sio ya kusikitisha tu, inaogopesha na inatisha.
Ni kweli kabisa, kwa sababu tutakuwa tunacheza mpira wa matope tena kwenye mvua kali.
Kuwa na amani basi.
Hatuwezi kuhatarisha maisha yetu kwa sababu ya mwana himaya mmoja.
Jamani, mimi naona kama tunamchekea, eh? Anatuletea mambo ya wazee wa zamani.
Lumoso, nimekuita hapa unipe majibu kuhusu kazi yangu niliyokuachia.
Kandichi kafa.
Kandichi kafa. Ah, Kandichi kafa. Jamani, ya Kandichi mtu wa Mungu.
Acha ujinga wako.
Jamani, usipige.
Weka sio. Unaongea nini wewe mpumbavu wewe? Eh?
Wakati umefika wa kumuua Kandichi. Nyazo mjukuu wangu na kutegemea ukiwa kwa malkia.
Usijali bibi, nitafanya ipasavyo. Mimi ndo Malkia Nyenza.
Mbona kama una mawazo au nimekuuzi?
Wewe mwenyewe tukimfukia ulikuwepo.
Mpale hapana, nimemwona Kandichi kwa macho yangu mpale.
Naku, kumbuka kifo cha Lamu kilikuwa ni kama ajali tu.
Sijawahi kushindwa na chochote.
Ndio mganga, tena ikiwezekana umuue kabisa.
Nitamuua. Sasa
au tuanze na huyu, maana anatuvuruga kichwa.
Hapana. Huu sio wakati wake. Tusije tukalaumiana. Kidume! Kidume!